Leo imeshatimia siku yenu ya akidi ya wewe dada Sumaiya na kaka Muhamedi. Leo imeshatimia siku yenu ya akidi ya wewe dada Sumaiya nawe kaka Muhamedi. Kwenye mbaya wako na mwema yupo, ni maneno ya wahenga. Mume wa peke yako eti hayupo, ni maneno ya kijinga. Kwenye mbaya wako na mwema yupo, ni maneno ya wahenga. Mume wa peke yako eti hayupo, ni maneno ya kijinga. Kaseme nao kacheke nao, tusikilize Sumaiya, kubwa mpende mumeo, waache hao mwishowe watasutana. Wale walona chuki kwa kuolewa Sumaiya,
Mwakitagila
Leo imeshatimia siku yenu ya akidi ya wewe dada Sumaiya na kaka Muhamedi. Leo imeshatimia
Sasa wewe baba
Ameshachukua yani sufuria ziko kama 400 pale. Leta chuma baba.
sawa. Hebu akili kwa ikumusolo.
Chuma.
Watoto wako wangapi? Watatu.
Mupita bila hosea, hata kizazi chema Mola jalia, aweze kuwapatia. Madani ya Shela na Muhamedi, joho limemtulia, mwende mukaishi vyema, mapaparazi wasije wakaribia. Wale walona chuki kwa kuolewa Sumaiya, kawaambie hatushituki kwa ule wa ubaya. Sio siri, wale wabaya tumewaona wako nyuma nyuma, kweli sio siri. Wale wabaya tumewaona wako nyuma nyuma.
Kaka Muhamedi. Leo imeshatimia siku yenu ya akidi ya wewe dada Sumaiya nawe kaka Muhamedi.
Ngama huko alikosimama huko. Basi ndio nakaribisha watu wewe. Ah, tukikaribishi nawaambia wakae.
Sasa tutaja majina yashangilia kwa urahisi sana na kucheza
Pole pole. Pole pole.
Mzazi Rahma kipenzi amefanya kazi mwana kumlea. Sasa tutaja majina yashangilia kwa urahisi sana na kucheza waje mashangazi tena kwa watu waone wazi wakishangilia. Majina yashangilia kwa urahisi sana na kucheza sikuachi nyuma, Zuhura Kichuna, hongera yo sana.
Salatu Maulana, wala salatu Maulana, salatu Maulana, wala salatu Maulana, salatu Maulana, wala salatu Maulana,
Salatu Maulana,
Ndugu zangu Waislamu, ujumbe ambao mmetutuma kwamba Nasma Jumanne Hussein amekubali kuolewa na Bwana Mahamudu Shabani Isa kwa mahari yao waliokubaliana. Inshallah amekubali mwenyewe kwa ridhaa lake bila tashwishi yoyote inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, kama alivyotangulia kusema mwenzangu, binti Nasma Jumanne amekubali kuolewa na Mahmudu Shabani kama walivyokubaliana na ameridhika kwa ridhaa yake mwenyewe. Kwa hiyo inshallah ibada ya ndoa iendelee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم إن الله أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأعد به العذاب الأليم عليه. فقال تعالى في تحريمه ونهي عنه: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى في الأمر بتقواه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. والنكاح سنة الأنبياء والشعار الأولياء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدينا ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله. آمنا بالله وبما جاء عن الله. آمنا بالله وبما جاء عن الله على مراد الله، Amanna bi rasulillahi wa bima jaa li rasulillah ala muradi rasulillah. Amanna bi shari'ati wa saddaqna bi shari'ati wa tabarra'na min kulli dini yukhalifu din al-islam. Na'udhu billahi minal munkarat, na'udhu billahi min tarki salat, na'udhu billahi min jami'i ma yakrahu Allah.
Shika mkono basi baba. Mwite Mahmud Shaban.
Naam. Labaika.
Nitakuoza kwa namna aliyoamrisha Mwenyezi Mungu,
Kwa namna alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kukaa na mke kwa wema, ikibidi kuachana,
kukaa na mke kwa wema, ikibidi kuachana, kuachana naye kwa wema.
kuachana naye kwa wema.
Sema nao.
Naam.
Mwite tena.
Mahamud Shabani,
Naam.
Labbaika, nitakuozesha
Labaika.
nitakuozesha kwa namna alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kukaa na mke kwa wema, ikibidi kuachana, kuachana naye kwa wema.
kwa namna aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, kukaa na mke kwa wema, ikibidi kuachana, kuachana naye kwa wema. Sema nao.
Naam.
Mahamud Shabani,
Labaika.
Nitakuoza kwa namna aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, kukaa na mke kwa wema, ikibidi kuachana, kuachana naye kwa wema.
nitakuoza kwa namna alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kukaa na mke kwa wema, ikibidi kuachana, kuachana naye kwa wema.
Naam.
Mwite
Mahamud Shabani,
Naam.
Labbaika, nimekuozesha binti yangu
Labaika.
nimekuozesha binti yangu
Nasma binti Jumanne
Nasma binti Jumanne kwa idhini yangu na kwa ridhaa yake, kwa mahari yake mliyokubaliana.
kwa idhini yangu na kwa ridhaa yake, kwa mahari yake mliyokubaliana. Sema naam, nimekubali kumuoa Nasma binti Jumanne kwa mahari yake tuliyokubaliana.
Naam. Nimekubali kumuoa Nasma binti Jumanne kwa mahari yake tuliyokubaliana.
Kamwite tena.
Mahamud Shabani,
Labaika.
Nimekuozesha binti yangu
nimekuozesha binti yangu Nasma binti Jumanne kwa idhini yangu na kwa ridhaa yake, kwa mahari yake mliyokubaliana.
Nasma binti Jumanne kwa idhini yangu na kwa ridhaa yake, kwa mahari yake mliyokubaliana. Sema naam, nimekubali kumuoa Nasma binti Jumanne kwa mahari yake tuliyokubaliana.
Naam. Nimekubali kumuoa Nasma binti Jumanne kwa mahari yake tuliyokubaliana.
Yote.
Mahamud Shabani,
Labaika.
Nimekuozesha binti yangu Nasma binti Jumanne kwa idhini yangu na kwa ridhaa yake, kwa mahari yake mliyokubaliana.
nimekuozesha binti yangu Nasma binti Jumanne kwa idhini yangu kwa ridhaa yake, kwa mahari yake mliyokubaliana.
Sema naam, nimekubali kumuoa Nasma binti Jumanne kwa mahari yake tuliyokubaliana.
Naam. Nimekubali kumuoa Nasma binti Jumanne kwa mahari yake tuliyokubaliana.
Barakallahu laka baraka alayka jamaa bainakuma fi khairi. Al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وصحبه وسلم على نور يا محمد وآله وصحبه وسلم على حبيبنا محمد رسول محمد وآله وصحبه وسلم.
Barakallahu laka baraka alayka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. الله يا الله يا الله يا مجال القاصد يا غوثاه. الله يا الله يا الله يا بسم الإله وبه بدينا ولو عبدنا غيره شقينا. يا حبذا رب وحب دينا وحبذا محمد هادينا، لولاه ما كنا ولا بقينا، إنا دعوناك سيف أبينا.
اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا، نحن الأولى جاءوك مسلمين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من إذا أرادوا فتنة بينا فقد تداعى جمعهم علينا، طبق الأحاديث التي روينا، وابلهم اللهم خاسرين، وابلهم اللهم خاسرين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من والمشركون قد بغوا علينا، إذا أرادوا فتنة بينا فقد تداعى جمعهم علينا، طبق الأحاديث التي روينا، وابلهم اللهم خاسرين. الله يا الله يا الله يا من الله يا قوي يا قدير، الله يا علي يا عظيم، لا ينبغي للقوم الله يا رحمن يا رحيم، الله يا حي يا قيوم، الله يا قوي يا قدير، الله يا علي يا عظيم، لا ينبغي للقوم أن يعلونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا باسط أنت الواسع، الله يا قابض أنت المانع، الله يا خالق أنت الجامع، الله يا خافض أنت الرافع، ارفع معالينا لعلينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله ذو المعارج الرفيع، الله يا وافي ويا سميع، الله يا كافي ويا سميع، يا نور يا هادي ويا بديع، حدثنا بما جرى يكفينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله ذو الجلال والإكرام، الله ذو الطول على الدوام، الله ذو الفضل الإنعام، والسيد المطلق للأنام، ارحم عبيدا لك عابدين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا أول أنت الواحد، الله يا آخر أنت الراشد، يا ود متكبر يا واجد، يا بر يا متفضل يا ماجد، بفضلك قبلنا على ما فينا، إنا دعوناك استجب آمينا.
Cheke kidogo.
الله يا مبين يا ودود، الله يا مميت يا شهيد، الله يا متين يا
Lazima tabasamu kidogo. Chekeni kidogo.
إنا بعفوك جدينا.
Watoto wangu
Bwana mcheke huko. Oh, huyo anaitwa nani? Mashallah. Maisha.
الله يا وارث أنت الأحد، الله يا باعث أنت الأحد، يا من تملك الله الصمد، لا كفو لا والد لا ولد، كف العدا عنا فقد أوذينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا غالب يا قهار، الله يا نافع الضار، الله يا بار يا غفار، يا رب يا ذا القوة الجبار، قوم لنا الدنيا وقوم دينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله رب العزة السلام، المؤمن المهيمن العلام، ذو الرحمة العلى العزة، من دينه الحق هو الإسلام، قوذ له اللهم ناصرينا، طيب آمينا.
الله أنت المتعالي الحكم، الخطوب العرش الولي الحكم، الغافر المطيع الجواد المنعم، العدل العدل الصبور الأرحم، مكن لنا في أرضنا تمكينا، إنا دعوناك استجب آمين.
يلا يلا.
الله يا قدوس يا برهان، يا بر يا حنان يا منان، يا رب المقسط يا ديان، باركت اسمك الحسان، قرأنا
بابك المصونة إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا من
الله يا خلاق يا مبدع، الله يا رزاق يا حسيب، الله يا قريب يا رقيب، المستعان السامع المجيب، المستعان السامع
المجيب، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا من القصر يا
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اغفر لنا ولعبدك المذنب الضعيف إسماعيل النبهان مؤلف هذا الكتاب، وادخلنا وإياه الجنة من غير سابقة عذاب، واصل ذراعه ثواب هذه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
اللهم اعف عن أمة محمد، اللهم تجاوز عن أمة محمد، اللهم سامح أمة محمد، اللهم أصلح أمة محمد، اللهم أعز أمة محمد، اللهم ارحم أمة محمد، اللهم أفرق أمة محمد، اللهم احفظ أمة محمد، اللهم احرس أمة محمد، اللهم أعز من والاها وعد من عداها وبلغها من الفتح المبين والنصر العزيز.
Taala wabarakatuh. Ndugu zangu, baada ya dua ya kutia baraka ndoa hii, hivyo basi hilo limekamilika. Mwenyezi Mungu basi awape kijenzi chema hawa Bwana, lakini pia na sisi Mwenyezi Mungu atuongoze katika kheri, ili basi tuendelee kumfuata yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na hivyo aliyotuelekeza. Ndugu zangu, baada ya dua hii niwaombeni utulivu, ili basi tumnyanyue mmoja wetu katika sisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqail wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alqail tazawwaju alwaduda alwalud fa inni mukathirun bikum alumama yawma alqiyama wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya, uzima mpaka tumeweza kuhudhuria kwenye jambo letu tukufu kama hili. Hiyo tu inatosha tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema moja kubwa sana, kwa sababu hakuna neema kubwa kama afya, kama Mtume anavyosema la ni'matan a'dhamu min as-siha. Kwa hivyo kuwa na siha ni wajibu sisi tuishukuru Mwenyezi Mungu, na atatuzidishia tukiwa tuna tabia kumshukuru kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu kwamba wala in shakartum la azidannakum. Kwa ndugu zangu Waislamu, tupo kwenye ibada ya ndoa, na lillahi alhamdu, ndoa imefanyika, imekamilika kwa uwezo wake, ambaye si kwa ujanja wetu. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kutufanikisha ibada yetu hii kukamilika. Yanayofuata haya ni maelekezano tu, tunakumbushana, lakini jambo lishatimia, alhamdulillah. Kwa ndugu zangu Waislamu, kama tunavyosema kwamba ndoa ni ibada, Na ishafanyika. Na lisanul hali inasema kwamba, inaniambia hapa cha kuongelea leo hakuna chochote isipokuwa tuongelee ndoa, kwa sababu ndo likuli makani maqal wa likuli maqali arrijal. Kila sehemu ina maneno yake ya kusema, kila mahali kuna maneno yake ya kusemwa na maneno pia yana watu wao. Ila mimi nimesimamishwa, japo sio mtu wa haya maneno, natekeleza tu ile amri. Kwa hiyo hapa itakuwa vizuri sana tukikumbushana kuhusu na ile ile tukio, kwa sababu tumesema likuli makani maqal. Si kwa watu kwenye furaha ya ndoa tukaanza kuleta habari za aya za moto, tutavuruga, japo kuwa sio mbaya, kwa sababu ndio sehemu za kukumbushiana. Ile leo lisanul hali nasema tukumbushane kwenye hili swala la ndoa. Kwa ndugu zangu Waislamu, ndoa ni ibada, na ibada siku zote ina taratibu zake na nguzo na sharti ili iwe ndoa. Na huwa ikafikia, na tukishasema kitu ni ibada, kuna mahali ibada huwa ikaharibika kutokana na kutetereka, sharti zikakosekana au nguzo zikakosekana. Kwa hiyo kwa vile ndoa ni ibada, inapaswa sana sisi tujifunze hizi sharti za ibada yenyewe na nyajibu zake na suna zake, ili ibada hii isiwe inafika mahali inaharibika. Kama hivi ibada imefanyika vizuri, ndoa imefungwa, imeswihi vizuri, lakini huwa ikaja muda ikaja kuharibika bila watu kujua. Kwa hiyo inapaswa kwa kila ambaye anataka kuliendea hili swala au ambaye alishaliendea ajifunze, ajue hii ibada miko yake ni ipi, ili isije ikafika mahali akaiharibu. Maanake ndoa nyingi huwa zikaharibika bila hata wenyewe kujua kwamba ndoa ishavunjika, kwa sababu tu hawataki kusomea hii ndoa yenyewe. Hivyo basi ni muhimu kwetu, ni wajibu kwetu kufuatilia ndoa huwa inatakiwa iweje, ili usije ukaiharibu huko katikati, kwa sababu ni ibada. Sasa mimi nitaka nikumbushe kitu kimoja kama tulivyosema, kwa sababu hapa tuko kwenye ndoa, tukukumbushane jambo hili hili la ndoa, kwa sababu walimu mashekhe wanasema sana kila siku, mwanamke, sifa za mwanamke aoleweje na anayeoa anatakiweje, kwa sababu pia huwa inatakikana sana anayeoa na aolewa achague, na Mtume akatufundisha kuchagua, chaguo zuri ni nini? Ni dini. Kwa hiyo nilishasema sana, nadhani kila mmoja, sidhani asiyekuwa analijua hili kwamba kuoa lazima uchague. Yule anayeolewa na anayeoa pia huwa lazima, sheria inasema azawaju intiqau, ndo msingi. Kuoa huwa ni kuchagua. Kuchagua vipi? Ndio Mtume kaja akaelekeza, tuchague mwanamke wa aina gani na mwanamke achague mwanamume wa aina gani. Sio tu kwa sababu kapenda na nini na nini, hapana. Uislamu hauelekezi hivyo, ila haya yote nadhani wengi wao tunajua kwa sababu anasema kila siku. Sasa mimi nitaka nikumbushe kitu kimoja ambacho kinaweza kikatupa faida kidogo kwenye ndoa zetu hizi. Nalo ni ndoa, Mungu kaweka sheria tuoane, na ikifika mahali pia wakishindwa kuelewana wale wanandoa, huwa sheria pia haimbani mtu, ikaleta kitu kinachoitwa at-talaq, ikaleta talaka. Sasa hizi talaka ikaleta, kuna talaka, kuna khului na mengineyo. Sasa kuna jambo moja ambalo mimi nimeliona niligusia hapa kuwakumbusha, na hakuna asichokijua Waislamu hapa isipokuwa huwa ni kukumbushana tu. Huwa ikatokea watu wameoana vizuri, lakini huko katika ile safari yao ya ndoa ikafikia kuna mmoja akashindwa na ile ndoa, ima ni kwa sababu za msingi au ni kwa matamanio yake tu mwenyewe, kaona kuna mume mwingine sasa anamuona anamfaa zaidi kuliko huyu, ikatokea kutaka kuharibu ile ndoa. Hapa ndo panapoletaga shida. Shida inakuja kwa sababu tayari kishaambiwaga kuna kitu kinaitwa khulu, anajihului tu bila kufuata misingi ambayo ya kisheria ambayo inatakiwa inamruhusu yeye kufanyaje? Kujihului. Je, khulu ni nini hapa? Watu washazoea, wanawake wengi, nakuja kwenye upande wa wanawake kwanza, waolewaji. Wanahisi labda akishamchoka huyu mume, ima ni sababu ya msingi au si ya msingi, anaona kujitoa kwenye ile ndoa ni kutoa ile mahari yake kumpa. Hicho kitu kwenye sheria ya Uislamu huwa hakipo, hakiko hivyo. Ikoje? Khulu ipo sawa, tayib, lakini khulu hii huwa inaswihi Kwa makubaliano. Mimi nishakuchoka, ushamchoka mume, mume hataki kukuacha, ushadai talaka. Ima mfano umedai talaka, na talaka haitakiwi kudai kwa mwanamke. Mtume anasema kwamba mwenye kudai talaka hatoisikia harufu ya pepo, na hali ya kuwa harufu ya pepo inapatikana kwa masafa kilomita 70,000. Sasa mtu anataka ajitoe kwenye ndoa, anaamua huyu aliniposa, alinipa mahari yangu milioni 1, anatafuta ile milioni 1 anampelekea bwana chaje khului. Na huyu mume hajaridhika, hajakubali, hujajikhului. Kama ikitokea umeforce umeenda huko umeolewa, maanake wewe utakuwa zania ila yaumil qiyama, na huyo mume wako ndoa haijaswihi. Kujikhului, mwanamke natakuwa mwambie mume wake, bwana, mimi ninavyoona sasa hivi sitaki kuendelea na wewe. Unaona, sitaki kuendelea na wewe. Kwa hiyo nataka nijitoe, nijikhului, nijivue kwenye hii ndoa. Kinachotakiwa sasa mume aseme kwa ridhaa yake, bwana, mimi kama unataka ujitoe kwenye ndoa yangu, nipe milioni 20. Hata kama mahari ulilipa 200,000, hiyo ni habari nyingine ya husiani na mahari kabisa, kwamba mahari yangu nataka unipe milioni 20 ndio fanyaje, ujikhului. Hasa sasa inafuata makubaliano, sasa mapatano, bwana nipunguzie hivi na hivi, watakapokubaliana ndio hivyo hivyo, hiyo ndio khului inavyotaka. Tofauti na hapo sio khului. Mtu anapeleka tu mahari kwa yule bwana, bali chaleta mahari yake, mimi sitakuwa sio nani sasa hivi, anaenda kuolewa. Huu ni msiba. Kwa hiyo nilikuwa natanabahisha kwa wale ambao wana tabia hii, wanakuwa wapo kwenye ndoa na washaolewa ndoa nyingine, na ile pia haijaswihi, kwa sababu ile pia haiwezi kuswihi, kwa sababu katika sharti za kuswihi ndoa kuna kipengele ambacho pia kutakata huyu mwanamke na ndoa na eda, kama alikuwa ameachika, je, ndoa eda imeisha? Na vile vile hata kama mtu alikuwa ameachwa kwa halali kabisa, kaachwa kapewa talaka, eda iisha, akaolewa, ndoa iswihi, hata kama upewa talaka tatu mpaka eda iishe. Kwa hiyo tuwe makini dada zangu, tuwe makini kwenye hili. Tutakuja tunajikuta tunafanya madhambi umri wote, unahisi kwamba ile ndoa unayoishi nayo yule mume wa pili ni sahihi, kumbe si sahihi, kwa sababu ndo eda haikuisha. Sasa huyu akujihuli ndo mbaya zaidi, kwamba anapeleka mahari tu au 200,000, asilimia mpaka 200,000 bwana, anafanya haipo kwenye ndoa. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya mambo ni ya kukumbushana sana, ni ya msingi sana, kwa sababu yanakuja kuharibu ndoa bila sisi kujua kwamba ndoa imeharibika. Mtu ajikuta anajiona ameolewa, kumbe hajaolewa. Wengine ndo kama hawa, kaachika, eda haijaisha. Eda ni sheria, mpaka eda ishe. Huyu mfungishaji ndoa tu anayefungisha anaambiwa afuatilie haya mambo, afuatilie, je, huyu mwanamke thaibu amla, je pia mutazawaja amla, ameolewa hajaolewa, na kama aliachika mutalikatan amla, ameachika, na kama aliachika halinqadat iddatuha, je eda yake imeisha? Huyu mwozeshaji pia anaambiwa achunge haya masharti, manake lazima ajulikane mwanamke ametakata na kila ambacho kinamkwamisha yeye kuolewa. Kwa hiyo mimi nawahusia tuwe makini sana hili tulifuatilie, ndugu zangu Waislamu, tufate Mwenyezi Mungu anavyotaka na mtume wake, tusiwe tunajiendea tu kwa kutaka, kwa sababu sheria ingekubali tu kwamba mwanamke akimchoka mume basi anampelekea mahari yake, ingekuwa kuna Uislamu. Mtu anaweza akakubali kuolewa kwa sababu ya shida zake tu, baadaye sasa akishamuona yule ambaye alikuwa anamtaka anapeleka mahari, sasa itakuwa sio utaratibu. Ndio maana ikaweka sheria kali. Huwezi, ilitokea kwa mtume pia, mtu mmoja ataka kumwacha mke wake, yule mwanamume akasema naomba ile bustani yako niachie. Hadithi sahihi kabisa. Mtume yule bwana akamwambia kama unataka uachike, kubali mwachie ile bustani. Na ndio ilivyotokea. Kwa hiyo kumbe ni makubaliano, sio kile ambacho alikupa. Akikubali hata kama alikuposa kwa milioni 1, yeye mume akasema basi nipe hata 100,000 bwana. Sawa, simekubaliana, ila sio kwamba kiwango kile ambacho ulikitoa. Kwa ndugu zangu, natanabahisha hili, inaweza likatufaa baadaye, tusije tukaingia kwenye makosa bila sisi kujua. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuhakikishe tufuate Uislamu na mtume wake, ukweli wa kumfata. Mungu atuongoze na kila ambalo litatupeleka mahala ambapo si sahihi. Kwa Kwa ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema, kwa kupata amri tu kusimama, nimeamua nikumbushe hili nisiende pengine huenda likatufaa baadaye. Kwa hiyo naomba kwa haya machache niseme tu kullu ibn adam khata'in wa khairul khata'in at-tawabin. Kwa haya machache basi nirudishe maiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
السلام على أشرف المرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi watabi'ina lahum bihisani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watukufu Waislamu, mawaidha yameshatolewa ya kiibada, hususan ibada hii ya ndoa. Ibada hii ya ndoa ni ibada yenye sheti zake, yenye nguzo zake kama ilivyosemwa. Hivyo sisi ambao tunakusudia kuifanya ibada hii lazima tuwe na nidhamu nayo, lazima tuwe na nidhamu yetu katika mambo yetu ya ibada. Tuko pamoja eh? Kuna sura zinatumbukia tumbukia kwenye mambo matukufu ya ibada katika ibada hizi za ndoa. Unaona, ukiangalia katika sura ya kawaida ibada hii utaiona kweli ni ya Kiislamu, inapita katika mapito yake namna ambavyo Uislamu unataka. Lakini ukiangalia yanayofanyika katika ibada zetu ni mambo ya kipagani, ni mambo ya kipagani ambayo hayana sura kabisa katika sura za kiibada, ibada zetu za Kiislamu, haswa ibada ya ndoa. Ndio maana leo hii utakuta kwamba ibada hii imevamiwa na mambo mengine ambayo sio nguzo, sio sharti. Watu wanakuja katika ibada ya ndoa kwa muda, lakini utakuta wanasubirishwa watu wa watu kwa ajili ya vipengele vingine ambavyo hata havipo katika ndoa. Kwa ndugu zangu Waislamu wa Kikonge, mji wetu huu sio mji wa aina hiyo. Tuko pamoja? Sio muda wa kufanywa ibada kwa sura kama hizo. Ukiangalia utafikiri kwamba inafanyika ndoa bwana ya Kiislamu, lakini yanayofanyika ni mambo ya kipagani. Kwamba sasa wanakuja viongozi kwa ajili ya kuja kuwatekelezea watu jambo hili, unakuta kwamba watu hata hawaoni kwamba viongozi wamekuja, wanasubiri nini? Watu wanaendelea na mambo yao mengine ya ajabu. Kwa ndugu zangu Waislamu, kila tunapohudhuria katika ibada zetu huwa kunapatikana kujifunza. Unaona? Tunajifunza kwa kuangalia kwa macho, tunajifunza kwa kusikia. Sasa itakuwa ni kioja, watu wanakuja kwenye ibada wanakuta watu bado wanasukumana huko, wanachosukumana huko hata kijulikani kitu gani. Sura ya ibada hiyo inakuwa vipi? Kwa sisi katika mji wetu wa Kikonge tujenge nidhamu kwenye mambo yetu ya ibada, tuheshimu ibada zetu ili mwisho wa siku tusije tukazibadilisha sura, ndoa ikakosa baraka ikabaki ndoana. Mwisho wa siku itakuja fikra kwamba hayesi sio rohoa, yani hayesi no ndo rohoa shekhe manari. Tuko pamoja vizuri? Kwa ndugu zangu, sisi watu wa Kikonge, kwa nafasi tuliokuwa nayo sisi, ilikuwa sio watu wa kujadiliana pembeni ya mambo ambayo hayafungamani na ndoa. Kwa nuru iliyopo hapa, kila familia, kila kaya, unaona ustaarabu upo kwamba kuna, kama sio mwalimu wa dini, kuna mwanafunzi. Unaona, sasa sura hizi kama tutaziendekeza, tutafanya mambo yetu hayatakuwa na baraka hata siku moja. Kwa ndugu zangu, mimi nilikuwa nataka nikumbushe kwamba tunapokuwa katika jambo la ibada, tubaki kwenye jambo la ibada tu, tusiingize mambo mengine ya kienyeji. Mambo hayo ya kienyeji yatatutafsiri tofauti. Kikonge tuko juu sana kidaraja, tofauti na sehemu zingine. Malumbano ya kulumbana nje ya ibada wakati muda wa ibada ushafika, mambo hayo nilikuwa natakiwa tuyasikilizie maporini huko, sio hapa. Tuko pamoja? Hata kama jambo limeshindikana, limekuwa gumu, labda umeshindwa kuwafikiana, waoneni haya hata viongozi wenu basi waliokuja, aoneni nsoni kwamba mbona ile kule kione kakuya ndio ajabu, tunalumbania kitu cha ajabu. Tuwaone haya viongozi wetu, Tumalize hili, hao mengine tutamalizana nayo sisi kienyeji yenyeji huko. Tuko sawa sawa? Kwa ndugu zangu, tuyazingatie sana mambo yetu ya kiibada na tuwe na nidhamu nazo, wallahi tutafanikiwa. Tutafanikiwa sana. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo nilikuwa nataka nilikumbushe kwamba mahali pengine pia tusilifanye kitu cha namna hii, kwa sababu hawa watu wanaokuja kwenye ibada hizi kuhudhuria wanataka wajifunze namna ibada inavyofanyika, unaona, na zile nasaha zinazotolewa kwa ajili ya kuwaweka watu vizuri. Kila mmoja anakuja kusoma kwa kuona, lakini na kwa kusikia. Hasa unapokuta kwamba watu wanavutana kule, sijui mshenga na nani, oh, bila hivi mimi hakuna. Je, jambo hilo lina nafasi gani? Tuko pamoja? Kwa hiyo hili ninasema kama kiongozi, mahali pengine tusiione tabia namna hii. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah, pia kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja ambao si mwingine ni Mtume Muhammad pamoja na ali zake na maswahaba, niseme kwa ufupi shukurani kama wanavyosema wasemaji, ila mimi shukurani yangu ya kwanza ni mshukuru kwanza Mwalimu Yahaya. Allahu akbar. Sababu mwanzo nilimuona anaenda hivi arudi, midomo imekauka, lakini anambia njoo. Kwa shekhe, pole bwana, pia hongera sana. Ila baada ya hapo pia msemaji wa leo Mwalimu Rama ametufundisha jambo zito, lakini sidhani kwa haraka haraka kwa sisi ambao tumehudhuria kwa harusi moja mpaka mwakani kama yatakuwa yameingia vizuri. Niwaombe basi tuingie madarasani, tutayapata kwa uzuri wake na tutaulizwa maswali alafu baadaye tutajibu, ndio inaonekana ni mwanafunzi kweli kaelewa. Lakini pia ni shauri kwa wale wanaooa na wanaolewa, wakishapanga harusi zao wawaendee walimu wakasome namna ya kuishi, huruma gani yatakikana, sio kuandaa tu kwamba muziki na vitu vingine. Itakuwa ni jambo zuri sana. Sikuwa msemaji, niseme mashehe zangu na washukuruni sana. Allah subhanahu wa ta'ala wakinge na kila shari na husuda za majini na watu. Na niseme kuna nyama pia kuna wali. Niombe kila umoja kabla ya kupeleka tonge basi atie nia kwa baraka ya harusi hii mambo yake yaende. Na sisi hususan kwamba kama una mke mmoja kwa mpunga wa leo, omba Mungu kwamba kwa baraka za leo niongeze mwanamke. Lakini baada ya hapo, baada ya kula, jamani, ruksa itakuwa imetolewa. Pia wenye kuendelea kuongea ruksa ipo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka
Odio khangire kunywa uji no. Bogunywa gongo. Asa. Na kuyoka paka mwana mwaje.
Mikono tuinueni, jamaa dua tuombeni, wako wapi majirani? Mbona leo siwaoni? Mwanangu nimekulea bado mdogo, utulie na mumeo, usije kesho kuleta zogo. Arudipo mume wako mchumu mfute jasho, mpokee alonacho, baraka utazipata. Pikie vyakula tu, chapati na kalimati, mchuzi utie mix, mume apate dunia. Nimeita ndugu zako wana mengi ya kukwambia, wakubwi na manyakanga mengi wamekuhusia.
Baba nashukuru sana, mimi sina cha kukugea, malezi yako daima, ni dua nakuombea.
Haya usinamue namue ugali kisambu eti sini kupata na kukosa ni kudura zake Jalali.
Tena
Mikono tuinueni, jamaa dua tuombeni, wako wapi majirani? Mbona leo siwaoni? Haya, nashukuru Mungu kwa kunikimbilia, sherehe mwanangu dua nawaombea. Wapi mashangazi waje hapa kwa mapozi, na mama zake wadogo waje hapa kwa mikoko. Karibuni waalikwa, shughulini mmefika, wenyewe wacheka cheka, wallahi naona raha. Pia dada zake wala musiwe wapweke, karibu tufurahike, shughuli imetimia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bi Nasma, naona shamra shamra, kuna nini leo?
Kuna harusi Yangu
Kuna harusi yako, mashallah. Harusi yako na nani?
Mahamudu Shabani
Mahamudu Shabani kutokea wapi vile? Maana tumfahamu wengine hapa.
kutokea hapa hapa Kigongo.
Bi Nasma,
Naam.
unawaambia nini ndugu zako, wadogo zako, dada zako? Maana wamekuzoea, uko nao kwa muda mrefu.
Washauri ishi kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo, tuzidi kupendana, kukumbukana. Wanaosoma wajitahidi katika masomo yao, maana elimu ndio kila kitu, na pia mtegemee Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, na Mwenyezi Mungu ndo tumaini letu kwa kila hali.
Sawa. Bila shaka kumeweka heshima katika mji huu. Una lipi la kuwaambia wazazi wako?
Sina budi kuwashukuru kwanza kwa malezi yao toka nikiwa mdogo mpaka hivi leo. Sina budi kuwashukuru na kuwatakia kila la heri katika maisha yao, wazidi na mshikamano.
Unawaambia nini wageni wanaokuja kwa ajili ya shughuli yako ya leo?
Wageni kwanza nawakaribisha sana, pia nawashukuru sana kwa kuhudhuria. Ni jambo la furaha, najisikia furaha kuwepo na watu kama hivi ninavyoona, watu ni wengi, watu wameshughulika. Kiufupi nawashukuru sana,
Naona pembeni yako hapa kuna bibi yako. Unamwambia nini bibi yako?
namshukuru sana. Yaani ninachokifanya ni kumwombea dua.
Hebu labda umpe bibi, labda naye ana chochote cha kutuambia katika siku hii adhimu ya leo. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Umpangane.
Mupanga.
Yaani nantende mbona wili kunu?
Nili kunu kwa kuiza kumutindikiza Nasma,
Wani wako?
mjukulu wane.
Mjukulu wako. Ndio mwene mushoke ligwelina lyako neangashi.
Mshokeligwe wifi wane.
Kumwila yani mjukulu wako nantende.
Nantende nukumwila wende waishiza, watekeleze mkani swe zake mgosha, walene akue paso.
Ndio. Ndio. Sawa.
Juzi nukumuwila.
Sawa.
Wende waishi watule paso wiwili makini nikayaso.
Ndio. Mashallah.
Walea shemeji, walea wifi, adisha nakole walea nakole paso.
Sawa. Nwasoko lwalu lwako wani?
Uyo dada.
Dada. Labda nundo tete kensikia ukwela au kumwela bibi harusi. Naam.
Salamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kubwa nimwambia Nasma akaa na baba mkwe kwa heshima, amheshimu mama kwanza, heshimu ndoa yake.
Ndio. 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 Ndio.
Kikubwa amtangulize Mungu, amheshimu mume wake, amheshimu baba, heshimu wifi, mashemeji na majirani.
Sawa. Ndio.
Mume akimwambia kule sitaki kufika ule mji, akubali matokeo ya mume wake. Kwa kweli mengi mimi sikuwa nayo, nimeshukuru sana.
Asante.
Mungu amtangulie sana, ndoa iwe ya baraka.
Amina. Asante.